Vya neno la Mungu nitakupa kwa kumalizia, then tutaenda kufanya maombi. Neno la Mungu linasema Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu alikuja duniani kuja kwa ajili ya wenye dhambi, kuja kutuokoa wenye dhambi. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa kupigwa kwake Yesu sisi tumepona. Kwa sasa kama tumepona, tunatakiwa na sisi tuache dhambi, kuokoka, tukubali kumpokea yeye, na tunapompokea Yesu na tunapofuata matendo yake pia, Yesu ametuandalia ufalme mzuri sana, ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini katika mstari ambao nitakupa pia utasimamia, nitasoma katika kitabu cha Waefeso 4:23, Waefeso 4:23-24, neno la Bwana linasema, na mfanywe wapya katika roho ya nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Hiyo ni Waefeso 4:23-24. Ya Waefeso 1:12-13 inasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali ni kwa Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Inakuwa ni hivyo, tuendelee na mistari tumalizie.